Unbeaten on the log. So we congratulate the players, we congratulate the coach and everybody involved. For now, our focus is the next coming 3 matches away. So we give it our best. For now, we're excited. We go home on top of.
Unbeaten team is only Yanga. So you.
Yes, we are only unbeaten team now. It's not by fluke, it's not by mistake. It's hard work from the players. We're excited. It's a to go to the log. Only unbeaten team is Young Africans. We are excited. Asante sana.
Afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli, kwanza hongereni na matokeo, lakini pia kikubwa tumeweza kuona performance ya leo ikiwa iko juu zaidi na mmeweza sasa kumpapasa Masau Bwire. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza leo kuangalia mpira leo, lakini pia performance ya kiwango cha Yanga umeonaje?
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wetu ambao wameendelea kutuunga mkono kuja kwenye mechi zetu ambazo tunasema ni mechi zao, mechi za timu yao wanayoipenda. Kwa kiwango kwa kweli ndio tunasema kwamba timu inaanza kuimarika. Mwalimu Cedric Kaze alisema kujenga timu sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba timu inaendelea kujengeka kiwango kizuri, lakini tumepata ushindi mzuri wa magoli 2-1. Ni ushindi ambao kwa kweli umefanyiwa kazi, na ukiona kiwango kinaimarika hivi ni kwamba kuna watu nyuma wanafanya kazi kuanzia eneo la management, uongozi, lakini pia technical bench na wachezaji wenyewe wanafanyia kazi yale ambayo wamekuwa wanaambiwa na mwalimu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesogea mbele, pointi 34, tunazidi kusonga mbele. Kituo kinachofuata sasa ni Shinyanga. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga wajiandae kutupokea. Tarehe 10 timu itakuwa Shinyanga na mambo yataanza pale Shinyanga. Lengo letu ni kushinda mechi zote za msimu huu wa ligi.
Okay. Kuna mchezo ambao mkitoka kucheza Shinyanga inasemekana kuna mchezo ambao mnacheza Arusha. Hii iko vipi?
Kikanuni tunaruhusiwa kubadilisha mechi mbili katika msimu kucheza katika viwanja ambavyo kwenye mikoa ambayo ligi kuu hakuna. Kwa hiyo kikanuni na sisi tumetumia nafasi hiyo kwamba twende mkoa wa Arusha ambako mara ya mwisho kuishuhudia Yanga ikicheza mechi ya ligi kuu ilikuwa ni kama miaka 4 iliyopita dhidi ya JKT Oljoro. Kwa hiyo baada ya hapo maana hakuna timu nyingine kutoka Arusha. Kwa hiyo tumeona ni vizuri sasa wananchi wa Arusha nafasi yao wakatuona, lakini pia si ajabu mechi zinazokuja zingine tukachagua mechi moja tukapeleka katika mkoa mwingine ambao hakuna timu ya ligi kuu kama Tabora, Kigoma na mikoa mingine kama Mtwara ambako hakuna mechi ya ligi kuu. Na tumekwenda huko Arusha kwa sababu siku nyingi hawajatuona. Wengine wangesema tungeenda Mtwara, lakini Mtwara ni juzi tu timu ilikuwepo pale ya ligi kuu. Asante.
Tumesoma maandiko, tumejua hali wazee huko walikuwa wanafanyaje. Kwa kweli mchezo huu wa leo umenikumbusha enzi za bwana mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Naomba tu waandishi na Watanzania ambao wananisikiliza kwa sasa wajaribu kufuatilia kwamba Yuda ni nani, alifanya nini na ilikuweje. Uwezo wetu bado nikiri kwamba ni mkubwa kucheza mpira. Yanga wamepata matokeo katika hali hiyo walioipata, lakini binafsi imeniumiza, imeniuma. Lakini si mimi tu, Watanzania ambao pia walikuwa wakifuatilia mchezo huu, wadau, wapenzi, mashabiki wa Ruvu Shooting, imeumiza sana, imeumiza sana. Maandalizi tuliyafanya makubwa na tulijua na tuliamini kwamba hapa tunachokwenda kupata ni matokeo chanya. Lakini kwa sababu ya sababu hiyo niliyoizungumza enzi za Bwana Yuda.
Huyo Yuda labda
Labda Masau Bwire, Yuda alikuwa ni nani kwenye mchezo huu?
Sasa fanya utafiti. Mimi nimesema tunakumbuka enzi za Yuda. Sasa enzi za Yuda kulikuwa na nini? Wenyewe jaribuni. Usitafuniwe kila kitu.
au ni mwalimu alokupa Young Africans.
Hebu jaribu. Sasa wewe uko unako kwenda unatafuta tatizo jingine. Mimi nimesema ninakumbuka enzi za Yuda. Mchezo wa leo unanikumbusha enzi za Yuda. Yuda alifanya nini? Ilikuweje na kwa nini? Na kwa nini tunamzungumza Yuda? Vijana wanacheza mpira. Nina hakika katika hilo. Na bado tutafanya makubwa na waendelee kutuamini. Sisi tupo. Yanga hawa wanasafiri, lakini safari yao naona kama ina mashaka mengi. Kwa sababu unaposafiri ukiwa kwenye gari fulani hivi ambalo Nadhani halina breki zilizo imara, isipokuwa unalazimisha tu kuzikanyagia kwa mkono. Wakati fulani mguu unaona kama utoshi, unazikanyagia kwa mkono ili breki zile zikamate vizuri, huwezi ukafika salama. Nadhani tuko hapa tutakuja kuambizana tu kwamba zile breki za kushika na mikono kusaidia miguu kweli zimebounce na zitabounce tu huko mbele ya safari tunakokwenda. Asanteni sana.